Haonekani kama sasa hivi kama ilivyokuwa zamani kwenye ma TV, kwenye series mbalimbali, kwenye movie haonekani. Sababu ni nini ambazo zimemweka pembeni?
Hata sijui mara sababu ni nini. Hata mwenyewe ukiniuliza kwa nini sionekane kwa television, kwenye tamthilia na is movie venye ziko, hata sijui.
Sasa hivi zinalipa sana hizi.
Yes, of course zinalipa, lakini mimi bado sijapata invitation au sijapata job ya kwenda kufanya nao watu, sababu it's better kuwa mkweli. Yes. Hata mwenyewe nashangaa, sijui ni kwa nini.
Lamata hajakutafuta Lamata?
Tuache tu, yani it's just no comment, iache tu ikuwe hivyo.
Ni jambo gani hasa ambalo limekuleta Dodoma?
Okay, Dodoma I do have a project ambayo inaitwa Pamoja na Mama Cup. Pamoja na Mama Cup ni ligi ya mpira wa miguu kwa wanawake na wanaume. Lakini why Pamoja na Mama Cup? Imekuja katika mfumo wa hilo jina. Mara ni katika kumpongeza, kuziunga juhudi zake Mheshimiwa Rais, kumpongeza katika hizo juhudi zake ndani ya miaka miwili, mara ni vile anavyopiga mwingi sana katika sekta mingi mingi. So right now tuko Dodoma. Sasa akaniambia kwa nini umefanya march? Na pia vile vile hiyo hiyo march tunaenda kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Ukiangalia president wetu ni mwanamke, speaker wa bunge ni mwanamke, wizara ya utamaduni, sanaa na michezo waziri ni mwanamke, mwendezi wa taifa Sophia Mjema ni mwanamke, ukija mkuu wa mkoa wa Dodoma Madhe ni mwanamke, afisa utamaduni wa mkoa ni mwanamke, mimi mara mwendeshaji wa haya mashindano ni mwanamke mratibu. So should feel proud kwetu sisi wenyewe kwamba wanawake we can, yani tunaweza, we can do better than that. So nikasema nikuje Dodoma katika miaka mbili ya kwamba mwanamke anaongoza nchi ya Tanzania, tuna amani na mambo vile yanasongeshwa, na sisi wenyewe pia wenye vikazi hivi ambavyo vingine vingine vichao vingine vingine, yes, tushereke naye.
Kama wanavyokuwa chawa wa mama na nini?
Au ni wachawa wa mama. Mimi hapa ni mtekelezaji.
Wa mama.
Ni mtekelezaji wa mama, ni kwenda na pia vile vile ni msemaji wa wale mama ambayo mazuri anayafanya, anavyosema vile katika sekta mingi mingi anapiga. Ukiangalia katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa hivi wasanii tunapata mikopo. And then ukiangalia mama anaenda kujengea sports arena Kawe in Dodoma. Serengeti Girls, Tembo Warriors wamefanya vizuri katika uongozi wa Mheshimiwa Rais. Juzi kati hapa kila bao moja milioni 5 5. Nani vile anafanyanga hiyo? Kwa hiyo anafanya kitu kwenye michezo mpaka tujisikie hiyo kwenye wizara yetu. Na pia vile vile ukiangalia hata kwenye mambo ya siasa ya vyama vingi right now, tukiangalia wapinzani mare ni vile wanafanya mikutano right now, wamekaa meza moja na Mbowe, yule Mr. Tundu amerudi sahi, Tundu ako TZ, Lema pia ako on the way anakam TZ. Sasa ukiangalia kuna mambo mob, wanafunzi, mambo ya education, ukija kwenye kilimo kuna mambo mengi ya kujivunia kwamba haya mwanamke ambaye ni jasiri na shujaa is our role model ambaye amefanya hizi mambo.
Sawa, labda turudi sasa kwenye mashindano yenyewe. Mashindano haya yana uziunganisha timu ngapi, lakini pia bingwa anachukua kiasi gani?
Okay, timu mimi nilikuwa sina kiwango ya matimu, vile matimu ya kuja kwa watu mob, yani zikuje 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 mpaka zikuje tena na tena, kwa sababu is our president wote tunakuja kumpongeza yeye Mheshimiwa Rais kwa yaya anayofanya tena kwenye sekta yetu ya sasa, Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo. Hiyo ni michezo. Kwa hiyo nyie muwe ma veterans kujeni, muwe youth our under 18 kujeni, 20 kujeni, 25, yani hakuna kuchagua hii. Wanawake kwa wanaume wote wajitokeze.
Tuseme hizi mashindano ambayo unakuja kuyasimamia wewe hapa Dodoma, ndio hizi pesa ambazo zimetolewa na kwenye mfuko wa sanaa, utamaduni na michezo, au hizi ni za kwako?
No, big no. Hizi ni pesa zangu lakini napata kwa mafans wangu. Yani mimi sina capital hiyo ya kufanya hizi mambo zote, na ndio maana kila nikienda place naomba udhamini. Kuna wale ambao wengine mafans wangu, wengine mafans wa mama. Yani friends of Samia, there is a friends of DOKII. Manaelewa? Kwa hiyo ni kitu kama hicho naombaga makampuni, kama si makampuni, watu binafsi binafsi. Ya hivyo, lakini hakuna pesa ambayo eti ilitoka kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Big no. Hii ni mimi napambana mwenyewe, natafuta kwenda kumsemea mama yale anayofanya na kumpongeza na kufeel proud kwamba we do have a president, a woman man.
Sawa, kuna kwenye hizi pesa za kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, wasanii tayari wamekwisha anza kuzichangamkia. Wewe kama mmoja kati ya wasanii unatutegemea utazichukua, lakini unawaambiaje wasanii ambao wamekwisha zichukua pesa hizi hasa kwenye matumizi?
Ni mimi tu toka mwanzo naambia jamani, kwa sababu inatoka kwa awamu, kwa hiyo wakumbuke kuna kukopa alafu kuna marejesho. Si umeelewa? Kwa hiyo warejeshe vizuri. Wakisharejesha vizuri, hata sisi wengine ambao bado hatujapata tunaweza pata, na mzunguko na huo mfuko ukawa unaendelea poa, kwa sababu mfuko wa utamaduni ulikuwa kwa kitambo, lakini ulikufa maybe kwa mambo haya haya mengine. Watu wanachukua chapani vile mmeambiwa na go, hawakumbuki. Watu wanaona kama pesa ya Mama Samia, kwa sababu za our president, wanajua kama vile amepewa bure. No, big no, ma artist wenzangu, rudisheni pesa na sisi ambao hatujapata tuzipate hizo pesa katika hiyo mkopo. Okay, mashindano haya yanaanza tarehe 3 mwezi wa 3. Yes, katika viwanja vya Mtekelezo. Na pia vile vile mashindano haya tumeyapa thamani kwamba watu wanaenda kugombania piki piki mpya. Yes. Kwa zawadi ya mshindi wa kwanza. Namba 2 anapata jezi, mipira miwili pamoja na mbuzi. Namba 3 anapata jezi na mipira miwili. Lakini the main, ile big gift kabisa ni pikipiki. Na kila anapopita huko naacha pikipiki.
Kwa nini sasa pikipiki? Wauone kwamba kutakuwa hakuna mgawanyo sahihi, kwa sababu watu wanaamini kwamba ni bora zingetolewa ni pesa taslimu ambazo watu wana uwezo wa kuzigawana, au ukatolewa kama mbuzi, watu wanajua kwamba mbuzi akiwepo watamchinja, watakula, au ng'ombe watachinja, watakula, wataenjoy. Kwa nini pikipiki na tunajua pikipiki haigawanyiki?
Okay, mimi lengo langu pia vile vile si tu kwa ajili yetu. Mtu unajua ukimpea pesa anaweza akaenda kunywa pombe akamaliza hapo, wakakula mwingine akaenda kaonga akamaliza hapo. Lakini hii inakuwa na acha mark, alama kwamba Theresa DOKII alikuja na pamoja na Mama Cup na walikuwa kimnadi Mheshimiwa Rais. Kila wakiona ile pikipiki, wakiona picha ya Mheshimiwa Rais, basi watakumbuka yale mema mazuri ambayo anatufanyia. Na pia nimefanya hivi kwa ajili ya kuwa nikitega uchumi. Unajua unaenda kwa vijana au nini, unawachia kitega uchumi ndogo ndogo hapo. Bwana, wiki hii ni boda, kwa maana mfanye business. Wiki hii atapokea maybe goalkeeper, wiki ijayo maybe atapokea beki au atapokea sijui nani wao hivyo. Unawaachia, unawatengenezea mazingira ya kujiajiri au kufanya business wao wenyewe kwa wenyewe. So kama wakikuwa poa, mare hii boda anayoiacha hapa inaweza kaza boda nyingine. Kwa sababu kuna watu naambia kwamba biashara mtu akiwa sio anataka mpaka akiwa sina millions of money, but mkiwa yani ujue umoja ule, mkiwa na kitu kamoja, mkiwa mnakaangalia hapo mtakifanya vizuri na pia kitaenda, kitawasaidia. Hii ni kitega chumi ndogo ndogo kwa ajili ya wao ambao watakaofanikiwa, wa Tanzania wenzangu.